Na wale walokuzoea mengi watajisemea, ndugu zako watakulilia na marafiki kujiinamia. Na wale walokuzoea mengi watajisemea.
Jana tulikuwa naye, juzi tulikuwa naye, jana tulikuwa naye, na leo hayuko tena. Jana tulikuwa naye, juzi tulikuwa naye, jana tulikuwa naye, na leo hayuko tena. Kazi yake Mola na wala haina makosa, alopanga Mola mja huwezi kulipangua. Kazi yake Mola na wala haina makosa, alopanga Mola mja huwezi kulipangua.
Uosho uvishwe sanda jamani, wakubebe wakupeleke kaburini, uzikwe na ndugu warudi nyumbani, wakuache peke yako kaburini. Uosho uvishwe sanda jamani, wakubebe wakupeleke kaburini, uzikwe na ndugu warudi nyumbani, wakuache peke yako kaburini. Wewe utalia, utalia kwa yako mabaya ulojifanyia. Wewe utalia, utalia kwa yako mabaya ulojifanyia.
Ama hakika ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti, wa innama tuwafawna ujurakum yawmal qiyamah, na kila nafsi itaenda kupata ujira wake siku ya Kiyama. Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna, na ama yoyote atakayewekwa mbali na moto na kuingiza peponi, fakad faza fawzan adhima, atakuwa mtu huyo amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa zaidi. Wama alhayatu dunya illa almataa alghurur, na Mwenyezi Mungu hakuumba mapambo ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kupita. Allah akaendelea kusema katika sura Ar-Rahman, kullu man alaiha fan, kila kitu ndugu zanguni kitakuwa ni chenye kufa. Wayabqa wajhuka rabbika dhul jalali wal ikram, na atakayebakia siku hakuna yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika hadithi al-Qudusi ya kwamba inna khalaqtuka lil akhirah, hakika nimewaombeni kwa ajili ya akhirah. Wa innama yuridu minka amalan akhirah, na akatuhitajia sisi tufanye mambo inaweza kutufanyisha tukafika akhira salama. Ndugu zangu na Kiislamu, almautu yati baghtatan, hakika mauti yenyewe inakuja ghafla ndugu zangu wa Kiislamu. Walqabru sunduqul amal, na kaburi siku zote ni sanduku la amali zako ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa maana tujihadhari ndugu zangu, na kwa ajili ya siku hii ambayo siku ambayo mtu atakamtoka roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu ambaye mwenye kutoka na roho ambaye alikuwa ni mtu mwema, uchungu wake utakuwa ni zaidi ya yule mtu aliyokatwa mapanga 500. Sasa huyu ni mtu mwema ndugu zangu wa Kiislamu. Je, wewe mzinifu? Je, wewe mlevi? Je, wewe mshirikina? Itakuwa vipi siku yako ya kutolewa roho ndugu yangu Muislamu?
Jana tulikuwa